Nikukaribishe Love Life Academy. Ni shule itakayokufundisha masuala ya ndoa, uchumba, mahusiano, kuvunjika kwa ndoa, maumivu, kuachana na wenzi, lakini namna ya kuweza kushinda maumivu yoyote ya mapenzi na kutembea kama mtu unayeishi mwenye nguvu, mwenye uweza, unayemiliki, unayetawala na unayevutia kupita kawaida. Leo tuna mada inasema hivi kwamba upo kwenye uchumba au upo kwenye ndoa, unahisi mwenzi wako anakimbia, anakuacha, anataka kukutelekeza. Ni nini ufanye? Hakikisha usimkimbilie, usimkimbize, bali fanya haya. Ni ndoa yako inaelekea kuteketea? Ni uchumba wako unaelekea kuteketea? Ni mapenzi yako ambayo hajaingia kwenye uchumba ila yapo kwenye prosesi za kutaka kuisha na hakuna chochote cha maana ambacho umeshapata. Zingatia haya, usimkimbize, usimvute mashati, usimvute sketi, usimvute chochote, bali hakikisha unafanya haya. Cha kwanza, hakikisha unamsitishia mawasiliano kwa kumweka kwenye no contact period. Mtu yeyote ambaye ameamua kuanza kukupuuza, kukudharau, kukuona haufai, ni ndoa, ni kwenye uchumba au ni kwenye mapenzi, ina maana yule mtu kuna mentality ameshaijenga juu yako kwamba thamani yako imepungua. Sasa thamani ya mtu inaweza kupungua aidha kwa sababu umejilegeza sana, aidha kwa sababu unampigania sana, aidha kwa sababu unamwona yeye ni bora zaidi yako, aidha kwa sababu umefanya vitu ambavyo vimeonyesha udhaifu wako kwamba wewe unampenda kupitiliza. Kwa sababu hiyo basi anakuchezea akili, anakuendesha anavyohitaji, au muda mwingine ameshapata anachokihitaji kwako, umejirahisisha. Au ni ndani ya ndoa, sasa usafi hauzingatii, thamani yako imepotea, unamjali mtoto zaidi ya mme wako au mke wako, unaishi maisha ambayo hayavutii tena. Hayo yote yanaweza yamkimbiza mtu. Sasa anapoanza kukimbia, usimvute mashati kumlazimisha baki na wewe, bali mwachie uhuru, lakini boresha thamani yako, boresha mtazamo wako, maisha yako, mawazo yako, akili zako na fahamu zako. Yani renew your mind. Nikiwa na maana gani? Wengi kwenye maisha hatupati matokeo ni kwa sababu fikra zetu hazijawa sawa. Tunahisi kama hatupendwi, tunahisi kama hatukubariki, tunahisi kama hatuaminiki, tunahisi kama sisi hatutopata kingine cha thamani, tunahisi wale watu tulikuja nao duniani tutaondoka nao, tunahisi maisha ambayo kwamba pasipo wao sisi hatuwezi. Lakini kama si Mungu, wewe hata usingekuwepo. Kwa hiyo tubadilishe focus yetu, tuitoe kwa wanadamu, tuone kwamba tunaweza mambo yote katika Yesu anayetupa nguvu, katika Mungu anayetupa nguvu, katika Mungu aliyetuumba. Wengi duniani tunapobadilisha fikra, tunabadilisha maisha. Tusipobadilisha fikra na mitazamo yetu, tutazidi kuwa wahanga wakubwa wa mambo yaliyokwisha tokea. Lakini kitu cha pili, jitahidi kusamehe rafiki yangu. Ni mtu ambaye amekuumiza, amekuacha, msamehe, mwachilie. Usiposamehe, hakikisha najua kwamba utakuta maumivu makali yanazidi kuendelea. Wengi kwa sababu ya kutosamehe tumekunywa sumu. Wengi kwa sababu ya kutosamehe tumewaua wenzi wetu. Wengi kwa sababu ya kutosamehe tunaishi maisha yasiyo na maana. Lazima tufikie hatua tujue kwamba thamani ya maisha yetu iko pale tu tunapogundua kwamba hatima yetu ipo kwenye msamaha. Mtu kumsamehe si mpaka yule aliyekuomba msamaha. Lakini pia kusamehe ni lazima, sio ombi. Lakini kusamehe si kwamba umeondoa yale maumivu ya yale madhara aliyokusababishia, ila kusamehe ni kuwa tayari wewe moyo wako uwe salama, maisha yako yawe salama, hatima yako iwe salama, na maumivu yaondoke kwenye maisha yako. Lakini pia kitu cha tatu, jitahidi kumtanguliza Mungu kuliko mapenzi. Wengi tunapofika ishu ya mapenzi tunamsahau Mungu, tunahisi hisia zetu zina nguvu kuliko akili ya kimungu kwenye maisha yetu. Wengi kwa sababu ya hisia tumekunywa sumu, Wengi kwa sababu ya hisia tumetoa miili yetu ambapo tumeitoa kwa watu wasio sahihi. Wengi kwa sababu ya hisia tumewaamini watu kirahisi ambao mwisho wamekuja kutuumiza. Wengi kwa sababu ya hisia tunafanya maamuzi na machaguzi ambayo si sahihi. Wengi kwa sababu ya hisia tumeuza miili yetu, na leo miili yetu inaoza na inakosa thamani. Lazima ifikie hatua urudi kwenye misingi ya kimungu na kumtanguliza kwamba kiki nikifanyacho, asilimia nguu ngapi nitapata faida na asilimia ngapi nitapata hasara. Je, matokeo yakitokea yakawa hayasapoti upande wangu, mimi nitakuwa nimewekeza sana, nitapata hasara au faida? Kwa hiyo lazima uchunguze uwekezaji wako, mawazo yako, maamuzi yako, matendo ya maisha yako, ili mwisho wa mwisho usije ukajuta. Lakini kitu cha nne, hakikisha hauwekezi tena kwa kitu ambacho kimekuacha. Wengi wanapoachwa wakapuuzwa, wenzi wao wakawakimbia, hapo hapo ndo wanaomba msamaha kupitiliza. Hapo hapo ndo wanafanya vile vitu kwa mkupuo. Labda mtu unamuonga fedha, unajitoa zaidi kwamba unahisi ndo fedha itamrudisha, au kubembeleza sana ndo kutamrudisha, au kulia na kuhisi kwamba sasa atakuonea huruma atarudi. Unapolia na mtu aliyekuacha, ndipo anazidisha dharau na kukupuuza na kukuona kama gari lisilo na mafuta ambalo halina maana yoyote zaidi ya kutelekezwa hapo. Sasa unahitaji nini rafiki yangu? Unapoachwa, mwache yule aliyekuacha akuache tu, wewe ishi maisha yako ya furaha. Acha aliyekuacha azidi kuteseka mwenyewe, wewe tafuta kuwa na amani ya moyo wako. Acha aliyekuacha azidi kuhangaika mwenyewe, wewe uanze kufurahia maisha. Kumbuka yule aliyekuacha anapoona na wewe umemwacha, atagundua udhaifu wake na kuanza kutafakari njia zake na kukurudia. Maisha na safari ya mwanadamu anayehitaji matokeo mazuri ni pale ambapo anajua thamani ya kitu kipo kwenye pale kinapokuwa kinajua thamani yake. Yaani hakuna thamani utaipata nje ya kutojua thamani yako. Na thamani yako iko pale wewe unapojali nafsi yako na kuwa tayari kutoruhusu mtu yeyote achezee maisha yako, achezee hisia zako na achezee akili yako. Kumbuka kile leo unachoking'ang'ania na ni kitu ambacho si sahihi, kuna wakati kitakutesa. Wengi wapo tayari kuingia kwenye mahusiano na vitu ambavyo havieleweki. Hawajui kama maisha ndani ya mahusiano ni matari sana kuliko hata nje ya mahusiano. Unapopeleka kwenye mahusiano kitu ambacho kimesha kutesa, ina maana jua unachimba kaburi na unatumbukia mwenyewe. Mtu yeyote aliyekuacha na kukudharau mwanzo, hata umbembeleze vipi arudi aingie kwenye maisha yako, baadaye jua atakudharau zaidi kwa sababu umempeleka kama muhitaji. Kitu chochote unachokibeba kama muhitaji, ina maana kitakutesa kwa sababu chenyewe kitajiona ni cha thamani. Mtu yeyote unayempeleka wewe ukiwa ni mnyonge, ina maana atazidi kukufanya mtumwa. Mtumwa na bwana, mtumwa atazidi kuwa mtumwa tu. Kwa hiyo ukizidi kutengeneza utumwa kwenye mahusiano, utatumika mpaka mwisho wa mwisho utachoka na kuteketea. Lazima utafakari thamani yako, ujue ulipoumbwa hapa duniani uliumbwa peke yako, na Mungu amekuumba kwa thamani kubwa, na siku ya kuondoka Mungu atakurehemu ukiwa umempenda na kumzingatia zaidi kuliko kuzingatia mapenzi. Kumbuka mapenzi hayatokupeleka mbinguni, ila Mungu atakupeleka mbinguni. Ndio maana unapokuwa kwenye mapenzi, hakikisha unakuwa na upendo wa Kristo ambao hutaki kuwaumiza wenzako. Wewe unayemuumiza mwenzi wako, mchumba wako, mwanandoa wako, jua umechimba kaburi la maisha yako mwenyewe, na mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Ni wakati wako wa kutafakari njia zako na kuwa tayari kuwa mtu mwenye upendo na kuwa tayari kutokuwa king'ang'anizi na mtu asiye na ufahamu na asiye na thamani, ili mwisho wa mwisho upendeze na upate matokeo ya furaha. Kumbuka na vitabu na ushauri. Mamilioni ya watu sasa wanaingia kwenye semina zangu, wengi wanakuja madhabahuni hapa Kimara Korogwe, wanafundishwa mengi sana. Mafundisho ni bure, lakini pia mamilioni ya watu wanapata ushauri kwa njia ya simu na kwa njia ya vitabu. Lakini pia Usiache kufuatilia zaidi mafundisho YouTube, TikTok na mitandao mingi ya kijamii. Mungu akupe hekima, maarifa na uwezo wa kuponya ndoa yako, kuponya mahusiano yako na kupata ndoa kirahisi na kupata amani ndani ya ndoa yako kirahisi. Yote yanawezekana. Tutakuelekeza na kukufundisha na kukufungua. Kwa jina la Yesu mambo yataenda vizuri sana. We love you. God bless you. Thank you for watching.